Kwa hiyo nilivyomkatia simu ikawa siku imepotea hivyo. Lakini kesho yake asubuhi nikaingia M-Pesa kuangalia ni nani huyu aliyenipigia. Nikakuta Enoch Mwasubila. Ni jina ambalo nilishawahi kulisikia kilitaja Juma Nkamia mwaka 2008 wakati wakipokezana matangazo ya mpira. Enoch Mwasubila.
Na ikuandikwa Enoch Bwigane.
Ilikuwa ni Enoch Mwasubila. Kwa hiyo nikaanza kushtuka. Sasa aibu ikawa imenipata, nikasema simtafuti. Kamwe simtafuti. Baadaye siku nyingine tu akaja akanitafuta, hakunikatia tamaa, akaja akanitafuta, akaniambia mdogo wangu vipi? Ndio ikabidi niwe mpole, nikamwomba radhi bwana, nikamwambia nishindwa hata kutafuta. Akaniambia haina shida, usijali, kazi yako nimeiona nzuri. Wakati huo mimi natangaza mpira redio ya chuo. Kwa hiyo nahisi labda kuna clip ambayo ilimfikia ama vipi. Sababu mtu niliokuwa namtumia clip alikuwa Mwalimu Kashasha na Jesse John. Kwa hiyo sijui kama ilimfikia ama vipi na sijawahi kumuuliza. Lakini akaniambia kazi yako nzuri sana. Endelea kuchapa kazi, ipo siku utakuja kutengeneza jina. Ananiambia una kipaji kikubwa, ongeza tu nani ubunifu, jitahidi tu uwe mwepesi kungamua matukio na hivyo. Soma sana. Nikamwambia okay, fine. Basi ilivyotokea vile hatukuwa tuna mawasiliano tena ya imara sana, japo nilikuwa na namba yake nikawa naona status, lakini naanzaje kumwambia Bwigane? Ikaja kipindi akawa anagombea ubunge mwaka 2020. Nilimtakia tu kaka kila laheri. Lakini zaidi ya hapo hatukuzungumza, akanishukuru tu na nini fresh. Toka pale alivyotoka kule ndo tukaanza kuwa kidogo tunawasiliana. Ndugu yangu vipi, unaendeleaje? Kuna siku akawa ananitumia mpaka hela nini fresh. Kwa hiyo naishi. Lakini sijamfanyia kazi yoyote. Kwa hiyo alikuwa ananipa umate umate na nini. Ikawa hivyo alhamdulillah. Kilichokuja kutokea siku moja wakati wa mechi ilikuwa ya Simba. Simba kama sikosei, kama sio Yanga. Ilikuwa ya Simba na Polisi Tanzania tarehe 16, tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021. Tayari nilikuwa nafanya kujitolea TBC kwa maana wakija nafanya nini nafanya nini. Siku hiyo Enoch Bwigane ndo alikuwa zamu kutangaza ile mechi. Polisi waliomba kutumia uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo imefika saa 8 mimi nimeshaingia uwanjani, nikampigia simu Enoch Bwigane. Nikamwambia brother, nimeambiwa unakuja kutangaza lakini mpaka sasa hivi sikuoni uwanjani. Akaniambia yeye, nikamwambia naomba nikuandikie lineup. Akaniambia fine, andika. Nikachora lineup. Alivyofika alikuwa na mwalimu Kasha. Akaniambia wewe ndio umechora hii lineup? Nikasema yeye. Serious? Nikasema ni mimi nimechora. Akanitazama kwa namna fulani ambayo ni kama kuamini.
Ukawa umemrahisishia.
Kwa hiyo sababu nilichora hapo nikaandika substitution na nikaandika mpaka takwimu na nini na nini na nini. Ile ya takwimu nikampa mzee Kashasha, ile ya kwake nikamwachia pale. Akaniambia haina shida. Jiandae, lolote linaweza kutokea leo. Nikamwambia sawa, haina shida. Na mimi naamini sana kwenye kujiboost mwenyewe, yani kujipa confidence mwenyewe. Sio mwoga, siogopi kuthubutu. Kwa hiyo alivyoniambia nijiandae lolote linaweza likatokea, nikawa najua ataniambia labda nichambue. Dakika ya kwanza tu inaanza akanitambulisha kama kawaida. Lakini sikuongea mpaka half time inaisha. Nikasema sasa huyu anakusudia nini? Akaniambia, kanitambulisha niwe kama. Basi ikafika kama dakika ya 60 hivi. Akanilinka, akaniuliza swali. Nikalijibu la kuchambua. Dakika ya 80 akaniambia nakupa dakika 3. Ukiamua kujikanyaga jikanyage mwenyewe. Lakini mimi nishakupa dakika 3, ni nyingi sana kwa TBC. Yaani nilishtuka kwa sababu sikuwa naamini kwamba inaweza katokea vile. Nilipiga dakika 80. Ilipofika dakika 83 nataka kumrudishia mic, akaniambia endelea. Nilipiga mpaka dakika 89. Akaniambia unaweza, unaweza sana. Muombe Mungu wako. Unaweza mno. Basi ikawa hivyo. Nikawa nimeshapiga pale. Baada ya hapo tukaendelea kuwasiliana. Lakini wakati huo nilikuwa nawasiliana na mzee Kashasha kuliko mtu yoyote wa TBC. Mzee Kashasha alikuwa asubuhi, usiku, mchana anaweza kanipigia muda wowote, labda na Oscar Urasa, Jesse John. Kwa sababu hao ndio walikuwa wananizoeza, wananiambia fanya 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 fanya. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo. Lakini nilivyomaliza chuo, nilimaliza nikakaa siku mbili tatu, bahati mbaya mzee Kashasha alifariki. Baada tu ya fainali ya Kigoma ile, akaa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akamchukua. Nakumbuka Agosti 23 Bwigane alinipigia simu akasema, mdogo wangu shamaliza chuo? Nikamwambia, akaniambia njoo mjini. Nikamwambia brother, mimi sina kazi yoyote ambayo inaweza kanifanya. Akaniambia wewe njoo, tutajua ukifika.
Nikaja, nimefika tarehe 29, ilikuwa wiki ya Mwananchi, mwezi wa 8. Akaniambia umefika jana, kama niingia tarehe 28. Umefika jana. Nilikuwa Zanzibar hivi nikaenda Iringa. Sasa Iringa zenyewe nimeenda nimesalimia tu kabla sijakaa sawa ndo akawa amenipigia. Umefika jana, njoo. Wiki ya Mwananchi tutaenda uwanjani. Asubuhi ile ya wiki ya Mwananchi akaniambia, mimi sitaenda uwanjani kwa sababu kuna mtu anaenda kutangaza, lakini kama utataka kwenda nenda. Nikamwambia nitaenda tu mechi ijayo, naomba leo nipumzike. Kwa hiyo nikakaa pale. Siku iliyofuata ikawa ni Simba Day. Simba Day nilienda uwanjani. Nilipofika uwanjani nikatazama tu ile mechi. Mechi ya kwanza naenda kama second commentator ni ya Simba na Yanga, ngao ya jamii ya Fiston Kalala Mayele, ambayo alifunga goli kwa pasi ya Faridi Musa.
Sorry.
Aina, alifunga goli kwa pasi ya Faridi Musa. Ile ndio mechi yangu ya kwanza mimi kufanya TBC kama full second commentator kwa dakika zote 90 nikiwa Dar es Salaam. Lakini baadaye watu wakaniambia, mbona ana vitu kwenye second commentator? Huyu ni second commentator. Nikaanza kutumikia nafasi ya second commentator toka siku hiyo. Nimefanya second commentary kwa kipindi cha mwaka mzima. Ilivyofika mwisho, siku moja nikawa na huyo huyo Bwigane, tukawa mechi ya Ruvu Shooting dhidi ya Kagera Sugar pale Mabatini. Ruvu alishinda 2-1. Kama kuna mechi uliona clip ya Masao anakula vipande vya mua hivi, alafu anasikiliza mpira. Ile sauti ni yangu. Nilitangaza mie ile mechi dakika 20 mpaka dakika 90 kwa sababu Bwigane alipata, yani wakati tunaenda alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akawa anasema naenda tu lakini sijisikii poa.
Okay.
Alipofika pale jazi lika limemzidia. Akaniambia, Upete, naamini hutaniangusha. Chukua. Nikatangaza pale.
Pige mzigo.
Ndio watu kidogo akasema, mbona kama naweza kutangaza kuliko hata kuchambua. Lakini anasema kwenye kuchambua sasa kama naweka katikati. Nikichambua anasema afadhali achambue, nikitangaza anasema afadhali atangaze.
Kwa kila kitu kaona kama unakiweza.
Nikawa hivyo. Kwa hiyo ikawa hivyo nikafanya second commentator. Ilipofika mwishoni mwa msimu, Enoch Bwigane akawa ameondoka. Akawa ameenda ofisi nyingine ya serikali. Nikabaki na Oscar Urasa ambaye ndio mkuu wangu wa dawati. Kina Jesse akawa anasema huyu atangaze mpira. Hata Kashasha alishawahi kuniambia wewe tangaza mpira usichambue. Wewe unaweza sana kutangaza. So lakini bado ile second commentary ilikuwa imeshawakaa watu. Kwa hiyo namna ya kuhama kule ikawa ngumu.
Ikawa shida.
Lakini alhamdulillah baadaye wakasema kwamba utakuwa unatangaza kidogo kidogo kwanza. Nikawa napewa dakika 5 10. Mechi niliyoanza kufanya full ya kutumwa mwenyewe mkoani ilikuwa mechi ya Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Mwaka 2022. Kwa hiyo ni mwaka huu naweza kusema kwa sehemu kubwa ndio nimeanza kutangaza mpira TBC. Yeah.
Hizo lugha ambazo unazitumia kuna Kiarabu, lakini Kifaransa unatamka vizuri. Maneno ya Kifaransa pia ni changamoto, kuna Kijerumani, kuna Macroatia pia wana matamshi yao, wao wanatamka vizuri. Kwanza tuanze na Kiarabu, umejifunzia wapi?
Ni swala la interaction, lakini kama nilivyokuambia, nimekaa sana Zanzibar pia. Wakati nipo Zanzibar nyakati fulani kwenye kota nilizokuwa naishi, nilikuwa naishi na Wapemba pamoja na wale wanaitwa, sijui kama ni neno zuri kulitumia, lakini ni Waarabu ambao walibaki. Ni kama masalia ya fulani ya Waarabu ambao sijui ndio hao wanaitwa Suriama ama vipi, sina uhakika, sijui. Lakini wale jamaa wakati tunakaa pale nilikuwa napenda wanavyozungumza. Yala yala alhadithu alhadith. Kwa hiyo na mimi nikawa nachukua maneno maneno. Kwa sababu
Na ulikuwa unauliza hii ina maana gani, ina maana gani?
Yes. Lakini kwa sababu ya kutengana baada ya mimi kuhamia bara zaidi, basi ikabidi nianze kujifunza mwenyewe. Bahati nzuri nikapata marafiki zangu wengi sana wa Tunisia, Morocco, Saudi Arabia, Oman. Ikawa ni rahisi sana mimi kuendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza. Kwa hiyo ikawa hivyo. Yala yala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa hii alhamdulillah ni rahisi kwa sababu Zanzibar kila mtu anazungumza hivyo. Ndio maana kuna siku nilisha kudokeza kwamba kwenda madrasa sio kujua Kiarabu. Unaweza kaenda madrasa ukameza juzuu tu alafu kaisha usijue neno lolote la Kiarabu. So nimejifunza hivyo hivyo. Nilipofika chuo tulifundishwa French. Kwa hiyo pamoja na kwamba sikuwa naielewa vizuri sana lakini hainishindi kwa kiwango hicho. Portugal Kuna bibi mmoja anaitwa Cecile Oliveira. Anafanana jina na mmoja kati ya mama wa Lionel Messi, lakini ni Mbrazil ambaye alikulia Msumbiji, pia amekulia Brazil, ameishi Brazil. Nimekumbana naye mara kadha na nikaa kuna vitu ananifundisha ananifundisha ananifundisha. Namshukuru Mungu, naweza yani ukanifundisha mwendo wa wiki naweza nikaanza kushika vitu. Naweza nikawa tayari na access ya kupata tu zile hints za msingi, huwezi ukaniteta. Kihispaniola vile vile nilikutana na mwalimu Javier Hernandez akanifundisha vitu vingi na mpaka leo anaendelea kunifundisha. Kwa hiyo bado najifunza, lakini alhamdulillah mdogo mdogo. Yeah.
Na ukizungumzia kuhusiana na World Cup kwa ujumla, ndio ambao tayari imeshakutoa sasa hivi. Unaweza ukaizungumziaje kwa upana wake, jinsi ambavyo watu wamekupokea na kule na ambako unatakiwa kuelekea?
Ya, cha kwanza nitashukuru walioniamini ambao ni TBC kwa sababu it's all about believing. Kuna watangazaji wengi wakubwa hapa na wakongwe wenye ubora ambao mimi siwezi pengine hata kuingia robo. Kuna watangazaji wengi wakubwa nchini, lakini mimi nimeaminiwa kwenda kwenye World Cup, kitu ambacho unaweza ukaona tournament zilivyokubwa na idhaa ninayofanyia kazi TBC ni kubwa mno. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuaminiwa katikati ya wakongwe wengi, tena wao ndo wakisuggest kwamba mimi niende, ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kwangu kitanipa remarkable memory ya maisha na kinabaki kuwa kumbukumbu adimu sana, kwa sababu naweza nikaiona njia ambayo sitaki kusema kwamba napita kwenye njia hiyo, lakini hakuna tofauti kubwa sana na njia ambazo alikuwa anapita Peter Drury. Peter Drury amepita bank kama mhasibu, akaacha kazi, akaajiriwa BBC, hakuajiriwa, alijitolea BBC London, pale Leeds. Baadaye akaajiriwa ITV mwaka 98. ITV alienda kama second commentator na kama mchambuzi na sio mtangazaji. Lakini yeye alikuwa anataka kutangaza. The same na mimi ambavyo nilikuwa napenda kutangaza wakati ambao nafanya uchambuzi. Basi ikaja World Cup ya mwaka 98, mtangazaji aliyekuwa amepangwa alipatwa shida kidogo. Peter Drury akaingia. Na mimi World Cup imekuja imekuwa alhamdulillah.
Ni kama vile ambavyo Peter ilipitia kwake na kama kwako pia.
Yes, naona kuna kanjia kana kufanana, lakini natamani pia kuachieve zaidi, natamani pia kufanya zaidi ya hivi.